Barack Obama amemuunga mkono makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris kuwa mgombea urais wa chama cha Democrat, hivyo kumaliza uvumi kuhusu iwapo angemuunga mkono. Rais wa zamani Obama na mke wake Michelle Obama walisema katika taarifa ya pamoja kwamba wanaamini Bi Harris ana maono, tabia na uwezo ambao unahitajika katika kipindi hiki kigumu. Bwana Obama aliripotiwa kuwa miongoni mwa zaidi ya wanademokratic 100 mashuhuri Bi Harris alizungumza nao baada ya Rais Joe Biden kutangaza Jumapili iliyopita kuwa anajiondoa katika kinyang'anyiro hicho. Katika taarifa wakati huo, Bwana Obama alipongeza kuondoka kwa Bwana Biden, lakini hakutangaza kumuunga mkono Bi Harris. Makamu wa rais wa Marekani tayari amepata uungwaji mkono wa wajumbe wengi wa chama cha Democratic na hivyo kumweka katika nafasi nzuri ya kuteuliwa rasmi katika kongamano la chama hicho mwezi Agosti. Akina Obama walisema katika taarifa ya Ijumaa kwamba ni furaha isiyo kifani kumuunga mkono Bi Harris. Waliapa kufanya kila wawezalo kumchagua. "Tunakubaliana na Rais Biden," ilisema taarifa ya wanandoa hao. Kumchagua Kamala ilikuwa ni mojawapo ya maamuzi bora aliyoyafanya. Ana wasifu wa kuthibitisha kuwa anaweza. Walitaja rekodi yake kama mwanasheria mkuu wa California, seneta wa Marekani na kisha makamu wa rais. Hakuna shaka katika akili zetu kwamba Kamala Harris ana kile kinachohitajika kushinda uchaguzi huu na kutimiza matarajio ya watu wa Marekani.